Tupo katika banda namba 10 katika hema la Katavi lililopo katika Wizara ya Kilimo. Taasisi mbalimbali ziko hapa zinazojihusisha na masuala ya kilimo, na Mzuri Afrika pamoja na Agrami Afrika wako hapa katika hili banda namba 10 katika hema la Katavi kuhakikisha kwamba wanakufikishia teknolojia mbalimbali walizonazo ikiwemo mbolea za kimiminika.
Nikianza na Mzuri Africa Company Limited ni wawakilishi wa kampuni ya Mzuri World hapa Afrika. Sisi ndio wasambazaji, waingizaji na wasambazaji wa teknolojia ya Mzuri Pro-Till. Teknolojia ya Mzuri Pro-Till ni teknolojia ambayo imevumbuliwa na Mwingereza lakini baadaye ikauzwa nchini Poland. Kwa teknolojia hii ya Mzuri kama itapokelewa kikamilifu, kwanza inalima kilimo hifadhi. Tuna changamoto ya maji ya. Hii ndiyo mashine pekee duniani na thubutu kusema hivyo inayoweza kuchimba kwenda chini kwa sentimita 20 mpaka 30 na kuweka mbegu kwenye sentimita ukitaka 9, sentimita 4 au 3 na mbolea ikakaa kwenye sentimita 9. Na hakuna mashine nyingine mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa duniani inayoweza kufanya hivyo. Mzuri wamekwenda mbali zaidi. Version inayokuja wakati Mzuri anapita akiwa analima kwa wakati huo huo, anaweka mbolea, anapiga haru na anaweka mbegu, atakuwa anasambaza pipes za kwa ajili ya umwagiliaji. Na pipes hizo kutakuwa na option mbili, zile ambazo baada ya kuvuna zinakuwa disposable, zinayeyuka, na nyingine zile ambazo unaweza kuhamisha. Kwa hiyo hapa technology inachukua mkondo wake. Tuna mabadiliko ya tabia nchi, lakini ili kukabiliana nayo inategemea tumejiandaa vipi. Wako watu wamepasua vichwa, sisi tutajifunza kutoka kwao ili tuweze kwenda nao pamoja. Karibu sana Mzuri na Agrami. Banda letu ni banda namba 10. Hapa tunazo mbolea za kimiminika, na kingine tena naweza kusema world class fertilizer, kwa sababu najiamini kusema hivyo kwa sababu ninazo mbolea ambazo siku hizi dunia ni ndogo sana. Unaweza ukagoogle, kwa mfano tunayo mbolea ya nano technology katika mbolea. Ndio kampuni pekee hapa duniani inayotengeneza mbolea hii katika nano technology. Ina ppm 10,000, inayoifuata ina 500, kifo na usingizi. Kwa hiyo ninajivunia kwa kuwa na product kama hii hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kimsingi tumewahi, na kuwahi kwetu inategemea tutatumia vipi. Utachukulia poa au utatake serious ili upate mafanikio. So tunayo hiyo mbolea katika nanotechnology, lakini tunazo mbolea nyingine 11 ambazo tumezisajili hapa nchini. Katika hizo tulizosajili hapa nchini tuna mbolea hii ya Energy Mix. Hii mbolea ina virutubisho 12, ikiwa na virutubisho vya msingi vitatu, nikiwa na maana nitrogen, phosphorus na potassium. Lakini kuna virutubisho vile vidogo vidogo ambavyo sisi wengi wetu tunavichukulia poa, lakini ni muhimu sana virutubisho hivyo kuwepo katika mmea. Ndiyo vinakusaidia katika kama ni muhindi kujaa vizuri, uzito, muhindi hauwezi kupukuchuliwa kiurahisi. Wa wakulima wa mpunga, mpunga wao unakuwa na uzito, na vile vile hata ukikoboa mpunga kiwango cha chenga kinapungua. Kuna wakulima ambao walikuwa wanapata chenga mpaka kilo 200 wameshuka kupata mpaka kilo 6, lakini ukiswitch kutoka kwenye sulfur mbadala ukatumia nano copper, hii inakusaidia kutoa ukungu katika mmea, bakteria, lakini wakati huo huo utakuwa umeupatia mkorosho mbolea ya nitrogen ambayo iko kwenye form ya nanotechnology. Kama mkorosho wako utakuwa hauna ukungu, utahitaji utoe maua mengi na imara. Tunayo mbolea inayosaidia kuchochea Maua, mbolea ya boron, unakuwa na maua mengi na imara. Lakini kama unavyojua, mmea ukiwa na afya njema na mavuno yatakuwa mema mengi, unachanganya na energy mix. Sasa hapo lazima korosho yako utakayoipata grade 1 itakuwa kwa pasenti kubwa kuliko korosho nyingine. Nimeongelea korosho kwa sababu ni zao ambalo nafikiri kama nchi tunalipromote watu watumie zao hili. Hali kadhalika alizeti, ukitumia boron, energy mix, mafuta ya alizeti yanakuwa mengi. Kwa mkulima anayejua kilimo, ukimwambia mmea unahitaji nini, anafahamu ni kitu gani atumie. Ndio maana tunazo mbolea aina nyingi kulingana na mahitaji ya mkulima. Nikisema mbolea kwa mfano energy mix ni mbolea ambayo siku zote wakulima tufikirie hivi, kupunguza gharama za uzalishaji. Ukipunguza gharama za uzalishaji, ina maana unaongeza faida kuliko kufikiria kuongeza bei. Unayekwenda kumuuzia akasusa, wewe utakuwa kwenye hatari kubwa sana. Kwa hiyo siku zote tufikirie zaidi kupunguza gharama za uzalishaji. Nikiongelea kwa wakulima wakubwa, teknoloji kama ya Mzuri, ukitumia teknoloji ya Mzuri hekta 1000, eka 2500, unahitaji operator wawili tu mpaka stage ya kuvuna. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo umepunguza gharama. Sio kama tunawanyima hao wengine ajira, ila sasa ajira inahama kutoka huku shambani kwenda kule kwenye uchakataji. Kwa hiyo huku tunazalisha kwa ufanisi, alafu kule viwandani tunakwenda kuchakata, ajira inahamia kule. Kwa hiyo ni jinsi ya watu kuelewa tu, lakini hata mkulima mdogo sikumwacha mbali. Mungu akitujalia mwakani tutakuwa na teknoloji nyingine ambayo unavuna moshi unaozalishwa na trekta wakati uko shambani, unaurudisha ardhini, unakusaidia ile kaboni inarudi ardhini, inakusaidia sehemu yenye chumvi nyingi kupungua, na mwisho wa siku hata matumizi ya mbolea ardhini yatapungua. Lakini tukija vile vile kwenye mbolea zetu hizi ambazo tunazo hapa, kama nitahitaji kuhudumia shamba langu inavyostahili, eka moja natakiwa labda mifuko 4 ya mbolea. Katika hiyo mifuko 4 nitachukua mimi chupa yangu hii moja na kadogo tayari inanitosha kwa eka yangu moja mpaka navuna. Sasa haya ndiyo mambo ambayo tunaomba Watanzania waje wafahamu hili na wa-apply. Tumefanya hili kwa muda wa miaka 3 hapa nchini. Mkulima mmoja mmoja, wapo wakulima waumini wa hizi mbolea, huwezi kuwatoa. Hatujafika kila kona, lakini naamini iko siku tutasambaa kila area.
Sawa. Mtazamaji, tunafika tamati ya mazungumzo yetu, ukikaribishwa kwa bashasha kutembelea katika hema la Katavi, banda namba au chumba namba 10, utawakuta hapa Mzuri Africa, Agrami Africa kwa teknolojia bora za kilimo. Wenyewe wanakwambia sayansi haiongopi.
Tukutane shambani.
Tukutane shambani. Karibu sana.